Bila shaka hujambo msikilizaji. Karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Leo katika maktaba yetu tumekuja na kitabu kipya kinachoitwa Posa za Maana. Posa za Maana. Hodi hodi hodi. Hodi tena. Hodi humu ndani. Nyumba hii haina wenyewe. Oha! Bi mkubwa, mama uko wapi? Hamdani alipiga hodi huku akimwita mama yake wakati akiingia nyumbani mwao. Siku hiyo hodi yake ya ushindi kwa bahati mbaya haikupata mwopoaji. Mlango wa mbele wa nyumba yao ulikuwa wazi tofauti na kawaida ya nyumba hiyo, ambapo mlango hata kama haukutiwa komeo angalau huwa umesindikwa. Hamdani alizungusha macho yake kutizama ndani. Mandhari ya ndani humo hayakuwa yenye kufurahisha macho. Yalikuwa vurugu mechi, vyombo na nguo chafu, mabaki ya chakula na majani makavu yaliyokuwa yakianguka kutoka katika mwarobaini ulokuwa upenuni. Mavi ya kuku vyote vilitapakaa kuanzia uani, kizingitini, jikoni hadi katika sebule ambayo inaelekea ndani vyumbani. Kuku nao walikuwa na yao. Walikuwa wanafurahia vipande vipande vya vyakula huku wakicheza ndani humo bila bughudha yoyote, wakidonoa donoa mabaki hayo ya chakula, kufukuzana na kuparurana. Kila aina ya kuku ilionekana kutoikosa tafrija hiyo. Makuchi, kuchere, puchugali, mabuga, vibete, wote walikuwepo, wakubwa kwa vifaranga, wakila na kujisaidia hapo hapo. Ilikuwa vigumu mtu kupata pa kutia mguu. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Mara kukawa na mbio za jogoo na mtamba zilizoanzia huko nje mpaka ndani. Mtamba alijitahidi kukimbia huku na kule, lakini wapi, mbio zake za sakafuni ziliishia ukingoni. Na hapo hapo mbele ya macho ya Hamdani, Mtamba akasalimu amri na jogoo akafanya yake. He, Kuchi wewe una mambo, huna taibu mbele ya macho yangu. Na huyu mtamba si mdogo tu, hivi ashaanza kutaga huyu ama ndio yupo njiani? Hamdani alisema kwa sauti kama akitaka jibu kutoka kwa kuku hao ambao baada ya shughuli yao hiyo kila mmoja huyo alikwenda na 50 zake, wakiacha zawadi ya mavi sakafuni. Leo nyumba nzima itaenea mavi ya kuku. Watu wa nyumba hii hawawezi hata kufunga mlango, jumba wazi kama njia ya akhera. Hamdani alijisemea mwenyewe huku akiwainga kuku hao na kuwatoa ndani, na alipodhani amemaliza, mara akasikia ko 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 ko, sauti ya kuku mwingine ikitokea kipembeni jikoni nyuma ya kabati. Alichungulia jikoni na kuliona koo rangi nyekundu ambalo karibuni tu alikuwa akilea vifaranga akiwa jikoni anahangaika. Anatafuta fuko nini huyu? Mashallah, akawii halei mpaka vifaranga vikaota ndevu. Hamdani alimwacha kuku huyo kama alivyo na akarudi kwenda kuusindika ule mlango wa mbele ya nyumba ili kuku wengine wasiingie ndani na kuzidisha uchafu uliokuwemo. Kisha alijipweteka kibaraza cha uani na kuanza kuvua viatu vyake. Mara alihisi ubaridi baridi sehemu zake za makalio. Aligeuka na kutizama. Kumbe alishakalia maji yaliyokuwa yamemwagika na kutuama hapo bila ya yeye kuyaona. Ah, nyumba ina maudhi hii. Kumbe palikuwa na maji, alijisemea huku akikasirishwa na hali aliyoikuta ndani mwao. Kwani kama kuna mambo ambayo yalimghasi, basi uchafu ni mojawapo. Alijitazama yeye na kutizama humo ndani mwao. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana.
Kuacha kuwaza kwamba mtu yoyote angemwona njiani kamwe isingemwingia akilini kuwa kijana maridadi na mtanashati kama yeye alikuwa anaishi kwenye mazingira kama haya, kwani alikuwa vizuri kimwonekano mpaka akapachikwa jina la HB wa mjini, ikimaanisha handsome boy wa mji huo wa Tulieni. Alijitizama alivyovalia siku hiyo, miwani ya jua mikubwa meusi machoni na kofia moja ya kisasa aliyoivaa nyuma mbele mbele nyuma, huku ikionyesha sehemu tu ya nywele zake zilizokuwa ziking'ara kwa mafuta ya nazi ya mgando. Alikuwa kavaa shati la sufi rangi nyekundu na njano na vyumba vyumba, ambalo alikuwa kalifungua vifungo nusu na kuonyesha fulana nyeupe ya ndani ambayo iliendana kabisa na suruali yake ndefu ya buluu iliyokoza aina ya jinzi, huku miguuni akiwa kavaa raba nyeusi na soksi nyeupe. Alionekana kama mgeni aliyetoka leo ghaibuni ama majuu, kama wenyewe alivyozoea kusema. Mwenyewe alikuwa na msemo wake aliyoupenda, pesa sina basi hata kuvaa nisivae. Hamdani aliamini kwamba kuvaa vizuri na umaridadi ni tabia ya mtu na haimaanishi kabisa kipato cha mtu. Wangapi wana pesa zinawapukutika na ukiwaona utadhani ni mburumatari. Kuvaa ni sanaa na si kila mmoja anayo. Hayo ndiyo yalikuwa maneno na imani ya Hamdani. Uchafu wa nyumbani mwao ni jambo lililomkosesha raha na kumfedhehesha, kwani mwenyewe alipenda sio tu kuwa msafi wa mwili bali hata mazingira yake. Ilikuwa nadra kwake kumkaribisha rafiki yake yoyote kwao kutokana na hali hiyo ya nyumbani kwao. Na siku hiyo mambo yalifurutuada. Mama mwenye nyumba hiyo hakuwa mtu wa kujikera na usafi. Mwenyewe alizoea kusema, sishindani na kazi za ndani mie, kazi haziishi. Nitakwisha mimi kazi niziwache hapa hapa. Kwanza nisafishe sasa hivi, hawa jamaa zangu wakiingia tu basi. Dakika 10 nyingi washachafua kila kitu. Sijiui mie kwa makazi yasiyokwisha. Hamdani alimaliza kuvua viatu na soksi, kisha akanyanyuka kujiangalia nyuma, kutizama kama kuna athari yoyote kwenye suruali yake. Baada ya kuridhika kuwa ni maji tu, na yalikuwa hayaonyeshi uchafu wowote na yangeweza kukauka mara moja, alinyanyuka kutaka kwenda chumbani kwake huku akimwaza mama yake. Kawaida saa kama hizo Hamdani alizoea kumuona jikoni akiwa anajisemea mwenyewe, huku akiimba na akifagia, kushughulika na biashara zake ama kupika chakula cha mchana. Leo jiko lilikuwa tupu na sehemu ya mafiga ya kupikia ilikuwa baridi. Bi mkubwa, bi mkubwa Hamdani aliita kwa upendo na matani. Uko wapi saa hizi mchana wote huu? Mie tumbo linaninguruma na jikoni ndiyo kwanza kalala paka. Kimya, hakuna alomwitikia. Ni Hamdani peke yake aliyekuwa na ubavu wa kuweza kumtania hata kumchezea mama yake nyumbani humo, lakini sio ndugu zake. Sasa alivuta hatua kutoka kibarazani na miguu yake peku kuelekea ndani kupitia katikati ya ua wenye sakafu ya saruji. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Sehemu hiyo ilikuwa wazi na kuruhusu mwanga wa jua au mvua ipige hapo. Vile kugusa tu chini, alinyanyua miguu yake haraka haraka na kuchapuka kuelekea ndani. Salala, sakafu inaunguza kama tanuri. He, joto hili litatua hivi hivi tunajiona. Ningekuwa tajiri ningekaa ndani tu, nisingetoka nje kupigwa na jua kama hili. Au ningekuwa nishaoa mke, basi mke wangu kipindi hiki angekuwa na kazi ya kunipepea tu. Hapo tayari alikuwa ameshaingia ndani. Macho yake yalitua kwenye saa ya ukutani iliyochakaa katika ukuta wa sebule na kuona kwamba ilikuwa saa 6 kasorobo. Hata saa 6 bado joto linafukuta kama jehanam. Ndani hakukaliki, nje hakutokeki. Sijui ndio maana watu wa nyumba hii wakaacha milango wazi. Kazi bure tu. Huo upepo unaoingia nao ni kama fukuto la tanuri tu, alijisemea peke yake huku akielekea chumbani mwake akiwa na nia ya kujipumzisha kidogo, huku akisubiri mama yake akorofishe jikoni atakaporudi huko alikokwenda. Bi mkubwa kwa mirando huyu, sijui hata leo kenda kupuyanga wapi na jua kali hili.
Hamdani aliwaza na matani yake yalikuwa hata kwenye mawazo. Kwa kawaida wakati kama huo nyumbani ilikuwa kimya, kwani ndugu zake wote huwa wapo skuli na ndugu yake mzaliwa wake alikuwa kasafiri baada ya kumaliza mitihani yake ya kidato cha 4. Hamdani aliona kwamba kuondoka kwa ndugu yake huyo ndiyo kuzidisha uchafu wa nyumba yao, kwani yeye ndiye aliyekuwa msaada mkubwa kwa mama yake kwenye kushughulika na kazi za ndani. Mbona kama nasikia sauti humu ndani? Hamdani alikuwa akipita ukumbini kuelekea chumbani kwake, na ili afike huko ilibidi apite karibu na vyumba vingine. Sasa alisikia wazi wazi sauti kutoka chumba cha wazazi wake. Alitaka kuendelea na hamsini zake, lakini mara akasikia sauti ya babake wazi wazi. Hapo alisikia aliyokuwa yakisemwa. Maneno hayo yalimfanya agande hapo hapo na kusikiliza. Sauti ya babake ilirindima. Hiyo ilikuwa staajabu tosha kwa Hamdani, kwani babake alivyomjua yeye ni kuwa hata umwekee gogo njiani asipite, basi ataliondosha gogo kimya kimya na kuendelea na safari yake, asitake kujua nani kaweka na kwa nini kaweka. Muna ni mdogo sana kuolewa na bado anasoma. Tuna sababu gani ya kumwozesha? Hamdani macho yalimtoka, masikio yakamsimama kama pundamilia aliyekabwa shingo na mamba mto, huku mapigo ya moyo wake yakiongezeka ghafla. Kumwozesha? Alifikiria hilo neno kama siku hiyo ilikuwa ndiyo mara yake ya kwanza kulisikia. Hakuamini kile alichokisikia na akaamua kubakia hapo ili ajue kulikoni. Akawa anasikiliza kwa makini mazungumzo ya chumbani humo. Baba yake Bwana Hamisi Burhani ama Dingi kama Hamdani na ndugu zake walivyozoea kumwita wakiwa peke yao, alikuwa akibishana na mkewe Bi Salma Hamdani, na ilikuwa dhahiri kwamba siku hiyo kisu kiligonga mfupa. Chumbani huko kwa wazazi wa Hamdani, Bwana Hamisi alikuwa amekaa juu ya kitanda huku kaegemea mto, sura ameikunja na midomo ikimtetemeka. Bi Salma mamake Hamdani alikuwa mara akae mara asimame kadri malumbano yalivyokwenda. Hamdani kama aliyetiwa urimbo alibaki hapo hapo nje ya chumba huku akizidi kushangaa na kufadhaika kila mazungumzo yalivyokwenda mbele. He, makubwa haya. Wanamzungumzia huyu Muna wetu ama kuna mtu mwingine? Nani huyu anataka kumwoa ndugu yangu? Maswali yalitiririka kichwani mwake. Hamdani hakujua muda gani mazungumzo hayo yalianza, lakini alihisi yalianza kitambo kutokana na hali aliyoikuta uani. Baada ya sauti ya Bwana Hamisi, sasa ikawa zamu ya Bi Salma, ambaye tofauti kabisa na Bwana Hamisi, akitaka jambo lake alisema akasikika kwa sauti kubwa na mkazo, na hapo kwenye uwanja wa mabishano basi sauti yake ilikuwa juu kuliko ya Bwana Hamisi. Leo ndo unazungumza ukubwa na udogo bwana wewe? Labda inabidi nikukumbushe kwa sababu naona umri wako ushaenda na umesahau. Muna ana miaka 17 na ameshamaliza kidato cha 4. Ana udogo gani? Kavunja ungo huu mwaka 6 tokea na miaka 11. Mimi uliniona nilipokuwa na miaka 14 tu. Nilikuwa sijamaliza hata darasa la 8 wakati ule. Mimi sikuwa mdogo eh? Nilikuwa kijeba sio? Au mie sikuwa na haki ya kupata elimu? Mbona mlikuja kwetu mkaleta posa mkapokelewa mikono miwili na kisha ukanioa? Bi Salma aliuliza huku macho ameyatoa kama anayetaka kumtisha mtu. Mikono yake miwili kaiweka nyongani. Kasimama mbele ya kitanda na kumkabili baba wa watoto wake. Wakati huo Bi Salma alikuwa ameshaanza kuchoshwa na ukaidi wa mumewe kutokukubali posa hiyo. Kwanza hakudhani kwamba mumewe alikuwa na kifua cha kumpinga, na hilo lilimshangaza na kumkera. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza katika maisha yao ya ndoa, takriban miaka 23 kama mke na mume, mumewe kumpinga katika jambo muhimu kama hilo lililojiri. Miaka yote Bi Salma alikuwa ndiye mwenye sauti nyumbani humo. Kama baba ni kichwa cha familia kama inavyosemwa, basi kichwa cha Bwana Hamisi kiliendeshwa na rimoti ya mkewe. Bi Salma alitegemea kwamba baada ya kumpa taarifa mumewe kuhusu posa na yeye kuzitilia mkazo, basi asingepinga kihivyo, japokuwa alijua kwamba mumewe aliweka mbele masuala ya elimu. Bwana Hamisi alikuwa mtu wa hewala bibie. Bibi alichotaka ndicho kilichokuwa kikifanyika kwenye ufalme wa ndoa yao.
Kama Bi Salma alikuwa ni malkia, basi Bwana Khamisi alikuwa ni mmoja wa watu wanawake waliokuwa chini ya miguu ya bibi, kupitisha kile bibie alichotamani kifanyike. Hivi ujasiri wa kunikatalia jambo muhimu kama hili ameutolea wapi leo huyu Khamisi? Bi Salma aliwaza kwa kustaajabu, huku akijitayarisha kuishinda mechi hiyo kwa njia yoyote ile, hata kwa bao la mkono. Hayo yalikuwa mambo ya miaka ile, Bi Salma. Miaka ile na miaka hii ni tofauti kwetu. Mimi na wewe hatukupanga ndoa yetu. Nilikuwa sikujui na wewe ulikuwa hunijui. Sikupata kusikia kwamba ulikuwa ukishughulika na masomo yako. Mambo yamebadilika sasa. Muna pia ni tofauti. Ana bidii katika masomo na nina uhakika atafaulu mitihani. Ana matumaini makubwa na maisha yake ya baadaye. Kwa nini ukatishe ndoto zake? Bwana Khamisi alijitahidi kuzungumza kwa sauti ambayo yeye aliona ya busara, sauti ambayo alidhani ingeweza kumwingia mkewe na akabaini hasara iliyo mbele yao. Lakini wapi? Bi Salma hayakumwingia hata kidogo. Aliposikia akisema hakupata kusikia kwamba alikuwa akishughulika na masomo, kulimzidisha mori. Hamdani huko nje alikobanisha pia alijua kwamba maneno ya baba yake yatamlipua mamake, licha ya Bwana Khamisi kuyasema kwa upole uliojaa tahadhari ya woga. Alijua kwamba mamake sasa hivi atalipuka. Alimjua vizuri sana mamake na kujua kwamba asingekubali kupewa ukweli ama kudogoshwa. Japo Bwana Khamisi alizungumza kwa sauti ya kawaida na ya tahadhari na hakuonyesha dalili ya dharau. Bi Salma alikuwa kama wakili mjanja, kila mara yupo tayari kufanya tafsiri na kutafuta udhaifu kwenye maneno ya mshtakiwa ama shahidi. Ala, kumbe mwana wa mwenzio hana maana wala thamani. Mwanao wewe tu binti mfalme wa milki ya Bwana Khamisi ndiye mwenye maana mbele yako. Kwani mimi sikuwa na wazazi ama na ndoto? Hivi unaonaje kwamba nilikuwa nashughulika na masomo ama sishughuliki? Ushasema mwenyewe sasa hivi kwamba tulikuwa hatujuani kwa sababu nilikatishwa masomo ili unioe. Ndio unafikiri sikupenda kusoma? Kama hujui historia yangu basi uliza uambiwe. Bi Salma aliendelea mfululizo, na Bwana Khamisi alipotaka kunyanyua mdomo kujitetea alikatishwa na sauti ya juu ya mke wake. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu itakayofuata cha Posa za Maana. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abedi.